Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Katika mwendelezo wa kutengeneza hesabu za biashara, video hii inazungumzia upatikanaji wa faida katika biashara. Upatikanaji wa faida ni muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara kwa sababu huchangia katika kufahamu kama biashara imepata faida au hasara. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara imepata hasara. Na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Kwa hiyo ni lazima kufahamu kama biashara ina faida au hasara katika kipindi chote ambacho biashara inaendelea. Faida imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni faida kubwa ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama gross profit, na ya pili ni faida halisi ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama ni net profit. Kwenye video hii tutaongelea faida kubwa ambayo hupatikana kwa kulinganisha mapato yanayotokana na mauzo na gharama ya mauzo. Kwenye video za awali tumezungumza jinsi ya kutengeneza ripoti ya mauzo na ripoti ya gharama za mauzo. Sasa tutaonyesha jinsi ya kutengeneza ripoti itakayoonyesha kama biashara imepata faida kubwa au hasara. Kwa mfano, tunataka kufahamu kama mgahawa wa mfanyabiashara maarufu anayeitwa Bwana Mangi umepata faida au hasara katika mwezi wa 8, yaani August. Katika mwezi wa Agosti, Bwana Mangi aliuza vyakula na vinywaji kama ifuatavyo. Chakula cha mchana na jioni alipata shilingi milioni 2. Chakula cha asubuhi na vitafunio vyake alipata shilingi milioni 1,200,000. Vinywaji baridi alipata 800,000. Pombe na vileo vingine alipata 500,000. Sasa basi, hatua ya kwanza itakuwa ni kutengeneza ripoti ya mauzo ya vyakula na vinywaji kama inavyoonekana kwenye video. Vile vile, katika mwezi wa Agosti, Bwana Mangi alinunua bidhaa za chakula na vinywaji kama ifuatavyo. Bidhaa za chakula ilikuwa ni shilingi milioni 1,200,000. Bidhaa za chai na vitafunio ilikuwa shilingi 720,000. Bidhaa za vinywaji baridi ilikuwa shilingi 480,000 na bidhaa za pombe na vileo ilikuwa ni shilingi 300,000. Na hatua sasa inayofuatia ni kutengeneza ripoti ya gharama za mauzo ya vyakula na vinywaji kama inavyoonekana kwenye video. Sasa basi, tukilinganisha mapato na matumizi ya mgahawa wa Bwana Mangi, tutapata ripoti ya faida kubwa ya biashara ya Bwana Mangi kwa mwezi wa Agosti kama inavyoonyeshwa kwenye video. Hesabu zinaonyesha kuwa mgahawa wa Bwana Mangi ulipata faida kubwa, yaani gross profit, ya shilingi milioni 1,800,000 kwa mwezi wa Agosti. Hii faida kubwa ya Bwana Mangi ni sawa na 40% ya thamani ya mauzo ya biashara, yaani gross profit margin. Kwa kawaida, faida ya 40% kama gross profit margin ni nzuri katika mazingira ya biashara ya mgahawa. Kwa hiyo Bwana Mangi ana kila sababu ya kufurahia mapato aliyopata katika mgahawa wake kwa mwezi wa Agosti. Naona niishie hapo. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii. Nikufahamishe jinsi ya kutengeneza ripoti inayoonyesha faida au hasara ya biashara. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.